Moja. You need one miracle that will change your life. Job never needed anything. He needed one miracle that will change everything in his life. May the Lord today do one miracle to you that will change everything in your life. But for that miracle to happen, it needs endurance. Ya kwamba Yakobo akajua, I'm on my process.
Najua mkombozi wangu anaishi, anaishi. Mimi najua, najua mtetezi wangu, oh, anaishi, anaishi. Mimi najua, najua mkombozi wangu, oh, anaishi, anaishi. Halo, halo, Baba yangu atafanya njia, atafanya njia. Baba yangu atafanya njia, oh, atafanya njia. Baba yangu atafanya njia, hey, atafanya njia. Baba yangu atafanya njia, oh, atafanya njia. Siwezi kukufia hapa, hey, atafanya njia. Baba yangu atafanya njia, oh, atafanya njia. Haya magonjwa hayawezi kukua wewe, atafanya njia. Baba yangu atafanya njia, ah, atafanya njia. Baba yangu atafanya njia, oh, atafanya njia. Baba yangu atafanya njia, ah, atafanya njia. Hata kama yamekuwa mazito sana, atafanya njia. Baba yangu atafanya njia. Angalia mwenzako, atafanya njia. Hata kama umeng'ang'ana sana ndugu yangu we, atafanya njia. Baba yangu atafanya njia. Oh, atafanya njia.
Bwana apewe sifa. Haleluya. Wakati nilioa mke wangu, nauza mayai, sina kitu, anatoroka anaenda kwao, shida ziko nyingi. Mungu alinipa wimbo. Nilikuwa nakuimbia wimbo gani mke wangu? Vumilia. Eh? Kuna wimbo ilikuwa ya Bahati Bukuku ya kwanza.
Vumilia, vumilia, vumilia mama, inakupasa uvumilie mama. Vumilia, vumilia mama, inakupasa uvumilie mama. Nikikuja kwa nyumba wakati sijapata chakula, sijauza mayai, sikupata kibarua, tunakula nini? Naweka wimbo. Vumilia, vumilia mama, inakupasa uvumilie mama, inakupasa uvumilie mama.
Ah, we. Wakati mwingine shida zikiendelea, usione shida, ona Mungu. Nilikuwa namuimbia mke wangu,
naiona kesho, kesho, naiona kesho, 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 iliyopangwa, kesho ya mema, iliyopangwa.
Mpaka namuuliza hiyo kesho naiona kesho, naiona kesho inakuja mke wangu. Hii haitumalizi. Ambia mwenzako hii shida itakuja kunimaliza. Nitatoka hapa tu. Hii ni malizi, sitakufia hapo. Hapo walikuweka utakufia hapo. Hapo walikuweka utakufia hapo. Hautamalizia hapo.
Walioleta njaa, wakaleta magonjwa, wakaleta shida, hiyo shida haikumalizi. Unatoka ndani ya hiyo shida. Wataona na macho ukitoka kwa hiyo shida, wataona na macho ukitoka kwa hiyo shida. Nikaona siku moja kwa maandiko, Biblia inasema na Shadraka, Meshaki, Abednego wakarushwa ndani ya moto, wakasema hata kama itawezekana isiwezekane, tutakaa ndani. A fourth person appeared. Mtu wa nne akatokea. Mtu wa nne anaenda kutokea kwa shida yako. Mtu wa nne anaenda kutokea kwa shida yako. The fourth person is gonna appear. Walikuoa wakakupeleka kwa mganga, wakasaini vitabu, wanaongojea siku ya kifo chako. Mambo yanabadilika, mambo yanabadilika. Ile shimo walioichimba wataingia wenyewe, ile aibu walioinua wataingia wenyewe, ile walioleta kwako Bwana anawarudishia. Ndio Rose Muhando akaimba,
wasikose matanga nyumbani kwao, wasikose kilio nyumbani kwao. Ninaomba Bwana ufarakane nao, wasikose vita nyumbani kwao. Halo, mwenzenu sipiganagi mwenyewe, mwenzio sipiganagi mwenyewe.
Sikia, walipopigana na wewe hawakajua wamegusa mboni ya jicho la Baba. Ameamua kushuka akuheshimishe, awaibishe. Ameamua kuja akubadilishe, awaibishe. Mama,
kuna watu wanasema umekaa Nairobi miaka 10 na una nyumba. Waambie you don't know. Waambie hamjui. Sikiliza, kuna mtu anataka kujenga nyumba 5 bedroom na mwingine anataka kujenga nyumba ya mabati 3. Mabati 3 inahitaji process gani? Miti 4, misumari moja, na mabati 4. Iende hata wewe unaweza kuongelea peke yako. Sasa ameenda nyumbani, alafu unaanza kulia ati baba Brayo, je, John ameenda akajenga nyumba, sisi hatujajenga nyumba, amejenga nyumba. For your information. For your information.
Sikia. Siku moja
ndovu akashika mimba na panya akashika mimba. Miezi miwili, mwezi mmoja panya amezaa. Akaendea kwa ndovu akaona atazaa. Akazaa tupanya tuine. Mwezi wa tatu tupanya tuine. Mwezi wa nne tupanya tuine. Mwezi wa 10 tupanya tuingine tuine. Akienda kwa ndovu akapata ndovu bado amebeba. Akamuuliza kwa nini umebeba?
Tena ndo
panya mwezi wa 12 amezaa tena. Akaona tupanya 35. Akamwendea kwa ndovu. Ndovu akamwambia hivi, kile nimebeba kikianguka chini, mataifa yanakuja kusukia.
Wacha kulinda na utupanya twako. Kwa hivyo ukiona ninaongojea kile kitasaliwa,
weka na tupanya,
lakini kile kitasaliwa
mataifa itakuja kusukia.
Kwa hivyo ukiona umechelewa kufanikiwa, kuna kitu.
Penina wewe saa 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 pe saa pe saa, nitazaa mtoto mmoja utajinyonga. Nitazaa tu mtoto mmoja wa na utajinyonga.
Kutoka hiyo wakati Samueli alizaliwa, papo
mtoto wa Penina mmoja akakufa. Hela msome maandiko. Akazaa mtoto wa pili, mtoto wa Penina wa pili akakufa. Akazaa mtoto wa tatu, mtoto wa Penina mwingine akakufa. Penina mwenyewe akaenda kwa Ana akamwambia, naomba uniombee kwa Mungu wako msamaha ni hizi. Akachukua wale watoto wake wawili akampa Ana, kwa sababu angebaki na wao wangekufa. Ndio Ana akawa na watoto watano, wawili walikuwa wa Penina. Penina alibaki bila mtoto. Enda msome kwa zile vitabu zenye kuna expanded Bible zinakuwa kwa theology. Bwana apewe sifa. Ana ndiye amekuja kuombea Penina msamaha kwa Mungu aishi, lakini alipoteza. Yaani Ana bila okay. Do you understand? Okay. Hello. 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 Nilisoma maandiko mpaka nikasema wewe akizaa Samuel Mtoto wa 40 alikufa kwa ng'ombe. Sikia, Mungu
Ameongoja waongee, ameongoja waseme, ameongoja wakuti yake. Mungu aliongoja Goliath atiake wana wa Israeli siku 40 usiku na mchana, lakini Daudi ako kwa msitu anaangaliwa.
Eh?
Mungu aliongoja waongee wazazi wako kabisa, waseme masikini hohehahe, wawaite mpaka wachawi, watu ambaye hamna kitu. Mpaka kwenu nyumbani hakuna gari imeikanyaga. Gari zote zinakuja kwenu zenye zimebeba maiti.
Kwenu hakuna gari imeikuja.
Barabara zinatengenezwa zilete marehemu. Hakuna gari imeikuja ya ndugu yako ama yako ama ya sister yako. Mnaambiwa mtengeneze barabara, marehemu analetwa. Hakuna gari imeikuja kwenu. Ninataka nikwambie leo, Mungu amesikia. Sasa hakuna maiti inakuja kwenu na gari, unakuja kwenu na gari yako. Halo, ya kwamba waliona Ayubu wakaona anakufa kesho, hawakujua anabarikiwa kesho.
Nipe macho nione, macho nipe macho nione, macho nipe macho nione, nipe macho sawa sawa.
Toa hii macho ya ugali, mwambie Mungu akupe macho uone mahali unaenda.
Hii ya ugali itakudanganya. Hii ya ugali itakuonyesha unakufa kesho. Hii ya ugali itakuonyesha wewe sio kitu. Mwambie nipe macho nione. Nikisema nimeokoka, mbona munielewi? Gharama ya wokovu wangu anayejua ni Muumba. Nikisema nimeokoka, mbona munielewi? Gharama ya wokovu wangu anayejua ni Muumba. Usijali huyo mwenye anakuongea,
Usijali hata mkipigana kwa nyumba,
mwambie
tunatengenezana, tuwe na ushuhuda wa kesho.
tuombe. Usifurahi juu yangu tena, usifurahi juu yangu. Inua sauti. Hakika kwa maombi yako ukiona sina kazi, ukiona sijapata mtoto, ukiona kanisa haijapanuka, ukiona nataka kwenda Marekani,
Ukiona nataka kununua
pasi ya kanisa,
ukiona nataka
kuwa milionea,
ukiona nataka
kuinuliwa, hakika kwa maombi yako
nitasimama
hakika kwa maombi yako nitabarikiwa.
Ambia mwenzako niombee. Wacha mseme niombee. Ili neno limenibariki ya kwamba adui akajua hakika nitasimama tena. Hakika ndio mmoja akajua wakati wa Ayubu aliimba hii wimbo. Mnajua wimbo yenye aliimba? Ayubu akipitia mateso, mke wake amemwacha, kila kitu kimemwacha, aliimba hii wimbo.
Yesu nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Yesu, Yesu Baba nitie nguvu, oh, nimalize mwendo salama. Naomba Yesu Baba nitie nguvu, oh, nimalize
Mwenzako, nitayafanya yote kupitia Kristo anayenitia nguvu.
Haleluya. Ambia mwenzako sasa ndio safari imeanza. Sasa ndio safari imeanza. Huyo mlevi unaona anabadilika leo. Huyo ambaye hana kazi Yesu anampa neema leo. Huyu unaona amechanganyikiwa anarejezewa leo. Hakuna mtu alikuwa amechanganyikiwa kama mimi. Na Yesu amenifikisha hapo. Basi hata wewe anaondoa hiyo kuchanganyikiwa. Biblia inasema Ayubu akarejezewa na afya yake
Yote.
Wanakuambia uko na watoto watatu, nani atakuoa? Mama, nenda leo. Yeah? Hata kama una mafuta. Eh? Chukua salad. Jipake. Na usichukue nguo uvae kama kagunia. Wacha kuvaa kama mwenye anasiaga kwa gunia. Chukua kanguo. Paka. Hata kama una pasi, kalia, kunja kalia, fanya hivi. Halo? Ng'ara, toka kwa barabara. Na wacha kutembea kama jambazi. Halo? Enda pole pole. Ukifika kwa watu wa nduti wa pikipiki, simama hapa waulize Tony ni wapi? Wasike elio, Tony ni wapi? Alafu kama wako hapa na mwenye unataka ako hapa nyuma unageuka. Umesema huko asonge level. Network. Na hapo unasema Mungu ninataka mzee wa pikipiki wasike elio. Mwingine anakwambia si nikupeleke na wewe usikauke, kaa kwa nduti. Pelekwa Doni. Akiendelea kukuongelesha mwambie okay. Sawa. Niko busy lakini tunaweza namba. Namba ukishapata mbele Yesu akusaidie. Hello. Bwana Yesu asifiwe. From today let us start positioning ourselves. Position yourself for your miracle. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu, na wewe kama una mtu, wacha kuvaa longi umeshona na uzi ya gunia na inaonekana white hapo chini. Alafu unaongea mambo makubwa. Baba yangu ni MCA. Halo.
Bwana apewe sifa. Mungu anapeana neema kwa kila mtu, neema kwa kila mtu, neema kwa kila mtu.
Hey. Kwa sababu hiyo neno lilikuwa very powerful. Na nikiendelea naweza endelea mpaka jioni. Inabidi niwe na tunda la Roho, self control. Bwana apewe sifa.
And may the Lord who remembered Job remember you. May the Lord who made Job to recover everything, may he do it for you. May he do it for you. As by that word, let it be revealed in your life. Let it be practical. And you will testify that my God has enabled me to recover all.
And that is the word of God. Piga Yesu makofi mazuri. Utachukua sadaka yako iwe sasa tuiconnect na hiyo neno. Wale wa sacrifice, niko na pasa please asas. Unataka kutoa fungu la 10, mtagawa gawa kila mtu kiasi, na zenye zimebaki mrudishe hapo ndani. Kama unataka pasa hizo mwenyewe. Wacha niombe kwa sababu